Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, asubuhi ya leo Watanzania wengi wamezidi kulilia serikali ya awamu sita kutokana na kile ambacho hivi sasa kinachozidi kuonekana, serikali ya awamu sita kuweka kampeni za CCM mbele na kusahau maslahi ya wananchi wa Tanzania. Haya yote yameweza kufuatia kutoka maji machafu kutoka mikoa mbalimbali nchini Tanzania yanayozidi kutokea katika manyumba ya wananchi wa Tanzania, swala ambalo Watanzania wengi wameweza kulilia katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Kwanza kabisa ningependa utizame kipande hiki cha video na ndipo ambapo niweze kukufahamisha nilichoweza kukuandalia leo hii katika video ya hivi sasa.
Tulileta zaidi ya shilingi bilioni 87 na kwa ajili ya miradi ya maji, imesemwa vizuri hapa, lakini ninachotaka kuambia, mkitupa ridhaa, tunakwenda kukamilisha kazi iliyobaki katika mradi wa Makonde na Konde, katika mradi wa Nakonde na kutoa maji.
Jamani, hali ya maji ndio kama hayo mnayoyaona, yanatoka bombani Kimara hiyo bombani jamani. Tunachota bombani Tanzania.
Jamani, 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 changamoto ya maji Mkolani imekuwa ni kubwa sana. Mkolani, Lelini, unaenda hadi huko Iseni, yani hususan kwa hapa Mkolani changamoto imekuwa kubwa sana. Wamama hawalali, wababa hawalali, saa 11 tu wameachia vitanda. Angalia hii foleni hii, watu wamekuja toka saa 11 mpaka saa hizi saa 5 hawajapata maji, na haya ni maji ya kisima.
Haya ni maji ya kisima tu haya.
Huu ni miundombinu wa mtu fulani tu alijiwekeza hapa, ndo anaisaidia yani kuhudumia Mkolani nzima, na ndoo ni shilingi 200. Jamani, ziwa liko hapa, viongozi, injinia wa maji, mkurugenzi wa jiji la Mwanza, jamani tunateseka sana. Lakini ukiangalia kauli mbiu ya Mama Samia inasema imemtoa mama ndoo ya maji kichwani, lakini bado tunateseka. Wa mama watavunja miji kwenye familia zao, watavunja miji. Unaona, na hapa kuna bustani ya mboga mboga. Huyu mwenzetu amejiandalia kilimo chake kwa kutumia haya maji ya kisimani, lakini amefanya msaada tu wa kutuhudumia kwa ndoo shilingi 200, lakini bado tunateseka.
Dada juaje kusema hivi makazi?
Idara ya maji wanapita kukagua mabomba, wanasoma mita, anakuja kutukatia maji.
Hapo wenyewe kazi kwa mimi hamna kazi hata hiyo kwa mtu amemwambia safishe ndani.
Jamani, wamama hawana maji ndani, hawajaosha vyombo, hawajapika, hawajadeki ndani, kuoga imekuwa ni changamoto jamani.
Hapo ametumwa. Yaani saizi hata.
Na mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa itakuwa vema iwapo hapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Pia uweze kulike video hii moja kwa moja. YouTube itaweza kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za taifa la Tanzania, nasi hapa tutaweza kushukuru kwa support hiyo. Naam, mtazamaji wangu, tumeweza kushuhudia hali halisi inayozidi kutokea manyumbani mwa watu mikoa mbalimbali huko Tanzania. Mtazamaji wangu, hatua hii inazidi kusikitisha, ikidhihirisha wazi kwamba kinachozidi kufanywa hivi sasa na viongozi wakuu wa chama cha CCM kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 yote ni kwa maslahi yao ya kibinafsi na sio kwa maslahi ya kujenga Jamhuri ya Tanzania ama kusaidia wananchi wa Tanzania. Mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, iwapo kwa kweli utaweza kutumia maji ambayo tumeweza kuyaona katika video hizo, mtazamaji wangu, maji hayo ni maji ambayo yameweza kuwekwa na bomba kuja hadi nyumbani mwako. Sote tunafahamu kwamba hakuna binadamu yeyote yule ataweza kukaa bila maji, ila maji yanayozidi kuhitajika katika afya ya binadamu ni lazima maji yaweze kuwa safi. Na je, iwapo utatumia maji ya sampuli hiyo tuliyoweza kuona katika video, huku matibabu katika mahospitali Hayako jinsi ambavyo serikali ya awamu sita ilikuwa imeweza kuahidi. Je, Mtanzania huyu ataweza kufanikiwa kupiga kura ama Mtanzania huyu ataweza kuugua mwisho siku kuwa na habari za kutoridhisha na Jamhuri ya Tanzania kupoteza kura, hatua ambayo inasababisha Jamhuri ya Tanzania kutoweza kuimarika kwa umoja bali kuimarika kwa watu wa wenye maslahi moja. Mtazamaji wangu, iwapo tutaweza kuzungumzia hali halisi maisha ya viongozi walioko katika serikali ya awamu sita, mtazamaji wangu, ni ngumu sana kwa wao kupata aina ya maji ambayo mwananchi wa chini nchini Tanzania anazidi kupata, na ndipo ambapo Watanzania wengi hivi sasa wanazidi kulilia haki iweze kufanyika kwa kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu. Vile vile Watanzania wengi, hizi ndizo sababu ambazo zinachangia kwa wao kuwa na imani ya kwamba Oktoba hawataweza kutiki, bali Oktoba wataweza kuandamana. Mtazamaji wangu, kwa kweli video hizi katika comment section watu wengi wameweza kulaani kitendo hicho, kwani sote tunafahamu kwamba serikali ya awamu ya sita inachukua kodi kwa ajili ya kuendeleza mabomba, kwa ajili ya kutengeneza mabomba kutoa maji safi. Vile vile serikali ya awamu ya sita iliweza kuzungumzia kuimarisha maji kufika katika wananchi wote Tanzania bila ubaguzi wowote ule. Ila iwapo leo hii tutaweza kushuhudia baadhi hata ya wanafunzi asubuhi kabla ya kwenda shuleni lazima waweze kwenda kuchota maji na kuelekea shuleni, na baada ya chakula cha mchana waweze kwenda kutafuta maji. Vile vile jioni nao wanafunzi hawa bado kwa mara nyingine kwenda mitoni ama katika boreholes kuchota maji ili waweze kukidhi mahitaji yao. Mtazamaji wangu, hatua hii inakuwa ni hatua ya kusikitisha kwa njia moja ama nyingine, jambo ambalo Watanzania wengi hivi sasa wanazidi kulilaani katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, na ndipo ambapo nikaona ni vema wewe hapo mtazamaji wangu ni kuonyeshe upande mwingine wa kipande hicho cha video ambacho kinazidi kugonga vichwa vya habari hivi sasa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Sasa mtazamaji wangu, vile vile itapendeza iwapo hapo utaweza kutueleza unakozidi kutoka na vipi kuhusiana na hali ya maji katika eneo lako. Je, changamoto zipo? Mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, serikali ya awamu ya sita katika manifesto aliyoweza kuzungumzia ama kuahidi ilikuwa ni kujaribu kurahisisha maisha ya mwananchi wa chini nchini Tanzania, ila mtazamaji wangu, hayo hayazidi kuonekana ama hayajatimizwa, hatua ambayo inazidi kuibua maswali. Je, katika uchaguzi huu mkuu wa mwaka 2025 viongozi hawa hawa wa serikali ya awamu ya sita kwa mara nyingine waweze kupewa kura ili wahudumu katika miaka 5 ijayo? Na je, iwapo wataweza kupewa nafasi hiyo wataweza kuleta mabadiliko? Itakuwa wameweza kuhudumu kwa miaka 10. Je, wewe mtazamaji wangu, mtazamo wako ni upi? Ni vyema kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section, ila usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.